Ahlan wa sahlan marhaban bikum ayuha al-islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo tutatizama tafsiri ya ndoto ya kujifungua ama kuzaa, kitendo cha mwanamke kupata mtoto. Na pia tutatizama tafsiri ya ndoto ya mimba, kuota kuwa mjamzito, pia tutatizama tafsiri yake. Naam, tukianza moja kwa moja kwenye tafsiri ya ndoto ya kujifungua. Katika ndoto kujifungua ina maana ya kupata nafuu kutokana na tabu, kupona kutokana na ugonjwa au kuondoka nyumbani kwake au jirani yake. Kujifungua katika ndoto pia ina maana ya faraja, mapumziko, malipo ya madeni, malipo ya madeni ya mtu na kutubu dhambi. Kama mwanamke anajifungua mtoto wa kiume katika ndoto, inaashiria hitimisho la mateso yake, furaha kubwa, malipo ya madeni yake au kutubu dhambi. Kama anajifungua mtoto wa kike katika ndoto yake, basi ina maana ya heshima, mafanikio na urahisi, yaani wepesi. Kuona mke wako anajifungua mtoto wa kiume au mwana wa kiume katika ndoto, wakati kwa kweli yeye si mjamzito, inamaanisha utajiri. Ikiwa mwanamke mjamzito anajiona akijifungua msichana katika ndoto, inamaanisha atajifungua mvulana katika uhalisia. Na kama ataona katika ndoto yake amejifungua mvulana, basi katika uhalisia atajifungua msichana. Kujifungua msichana kwa mwanamke ambaye si mjamzito inamaanisha kupata nafuu kutokana na dhiki. Kujifungua msichana kwa mwanamke ambaye si mjamzito inamaanisha ni nafuu kutokana na dhiki, wakati kujifungua mvulana katika ndoto inamaanisha dhiki na wasiwasi. Hiyo ndiyo tafsiri ya kujifungua katika ndoto. Naam, tukiangalia tafsiri ya pili ya mimba, pregnant, ujauzito. Nini maana yake ukiota mimba katika ndoto yako? Ima umemwota mwanamke mwenye mimba, umeota mwenyewe una mimba, ama kwa namna moja ama nyingine. Katika ndoto mimba ina maana nyingi sana. Mimba inaonyesha mafanikio ya mwanamke, bidii katika kufanikisha malengo yake. Pia inamaanisha kupata utambulisho, heshima na mafanikio. Ikiwa mwanamke anajiona ana mimba, inawakilisha matatizo katika siri za matatizo anayoyaficha. Mwanamke anapoota ana mimba pia inamaanisha kupoteza bikira yake kabla ya kuolewa au ataolewa na mwanaume asiyefaa, unsuitable person. Ikiwa mwanamke ni tasa, inamaanisha mavuno mabaya kwa mwaka ule. Mwanamke tasa akiota na ujauzito, basi ni mavuno mabaya kwa mwaka huo, au inaweza kumaanisha kuibiwa katika nyumba za majirani zake. Naam, inamaanisha kuibiwa kwa majirani zake. Kwa mwanamke asiyeolewa au mwali mwenye bikira yake, inamaanisha atapata mume wa kupatana. Ikiwa mwanaume anajiona na mimba katika ndoto, inamaanisha kuwa anasumbuliwa na matatizo katika ndoto. Kwa mwanaume mwenye elimu, mwanachuoni na kadhalika, inaweza kuwakilisha kuongezeka kwa elimu yake. Huenda ikamaanisha kupenda sana, being mad in love, kupenda kupitiliza, au kumhusudu mtu kwa kumpenda, au kupanda mbegu pahala sipo, au kuwa na tabia ya kwenda kinyume na maumbile. Pia yaweza kumaanisha kuwa mwizi ataingia nyumbani kwake kuiba kitu au kuficha kitu kilichoibiwa. Au inaweza kuumwa kwa kula chakula kibovu. Inawezekana ikamaanisha kuumwa kwa kula chakula ambacho si kizuri, au inaweza kufiwa na mtu wake wa karibu, kupata msiba. Mimba kwa mwanamke inawakilisha mali, aliyekuwa mimba kwa mwanaume inamaanisha maumivu na huzuni.
Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Basi niwashukuru, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kushare. Waaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.